Jiunge nasi katika siku 10 za maombi zenye kichwa kinachosema kurejea madhabahuni. Ni mimi Mchungaji Benson Mwashinga nikuletea masomo haya, na somo la leo ni somo la pili linalosema kuweka wakfu na ukumbusho. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mwanzo 12 na mstari ule wa 7. Katika Biblia, madhabahu daima huwakilisha sehemu za kuweka wakfu na ukumbusho. Ni ishara ya nje ya uhusiano binafsi wa mtu na Mungu, ishara ya ukubali wa mtu na kumwabudu Mungu wa kweli na aliye hai. Madhabahu mara nyingi zilijengwa ili kufanya ukumbusho wa kukutana na Mungu, ukumbusho uliokuwa na matokeo makubwa katika maisha ya mtu. Mungu alipofanya kitu kisicho cha kawaida, kisicho cha kibinadamu au cha pekee sana, wapokeaji wa kitendo kikuu cha Mungu hawakutaka kusahau, hivyo wangejenga madhabahu, sehemu ya kumbukumbu katika eneo walipomwona Mungu akitenda. Mungu alipomwambia Abraham katika Mwanzo 12 mstari wa 7 kwamba angewapatia wazao wake nchi ya Kanaani, Abraham alijenga madhabahu pale kwa sababu namna waliokutana na Mungu haikuwa ya kawaida. Wakati ule Mungu aliahidi kutenda kwa namna isiyo ya kawaida katika maisha ya Abraham na kutoa katika uzao wake taifa kubwa na lenye nguvu. Mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako. Hiyo ni Mwanzo 26 na ule mstari wa 24. Isaka alifanya kumbukizi ya mkutano huu wa kimbingu kwa kujenga madhabahu katika sehemu ile ile, kwa sababu yeye pia alikutana na Mungu kwa namna isiyokuwa ya kibinadamu. Mungu alikuwa amevuka kaida ya asili katika maisha ya Isaka ili kuthibitisha kwamba ahadi yake kwa baba yake Isaka sasa ilikuwa ni ahadi ya Isaka pia. Yakobo kijana wa Isaka alisafiri kwenda mahali palipoitwa Betheli, ukisoma Mwanzo 35 na mstari wa 3, na akajenga madhabahu kwa kumheshimu Mungu aliyemtokea wakati akimkimbia Esau, kwa sababu kukutana kule na Mungu kulikuwa kwa pekee sana. Yakobo alijenga madhabahu pale. Gideoni mwenye hofu alishangazwa sana Mungu alipomtokea kwa amani na kumuita kuongoza taifa katika ushindi. Gideoni aliguswa sana kiasi cha kujenga madhabahu katika sehemu ile na kuita Jehova ni amani, kwa sababu kukutana kwake na Mungu kulikuwa kwa amani sana. Pamoja na kwamba wengi huona matendo makuu ya Mungu katika maisha yao kama nyakati tu za bahati, wengine hutambua kutenda kwa Mungu na kufanya yote yaliyo katika uwezo wao ili kamwe wasisahau kile alichofanya. Kuna faida ya ziada pia kwa jitihada zao. Wasafiri wa siku za usoni katika safari ya maisha wanabarikiwa kwa madhabahu zilizotengenezwa na waumini. Ellen White anaandika kwamba Ibrahimu alitupatia mfano wa thamani. Alikuwa na maisha ya maombi. Popote alipoweka hema yake, aliweka pia madhabahu karibu yake, akiwaita wote katika kambi yake kwa kafara za asubuhi na jioni. Hema yake ilipoondolewa, madhabahu ilibaki. Wakanaani waliokuwa wakizurura walipokea maagizo kutoka kwa Ibrahim, na wakati wowote mmoja wao alipokutana na madhabahu ile, alimwabudu Mungu aliye hai pale. Ni baraka gani ya kimbingu unataka kuikumbuka siku za usoni, na ni madhabahu gani utamjengea Mungu leo? Tuombe. Mungu, siku hii ya leo ninataka kukumbuka kile ulichotenda katika maisha yangu, jinsi ulivyoingilia kati nilipokuwa katika njia isiyo sahihi, jinsi ulivyoniokoa Ninataka kukumbuka na kukusifu kwa neema yako ya upendo kwangu. Ninakukumbuka wema wako, na kama mwitikio kwa hilo nitatoa upya maisha yangu kwako. Amen.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.